Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema amejenga masoko makubwa na ya kisasa kwa lengo la kuwawekea mazingira bora wajasiriamali wadogo wadogo ili kujikimu kimaisha. Ameyazungumza hayo wakati akifungua soko pamoja na kituo cha mabasi Chuini, wilaya ya Magharibi mkoa Mjini Magharibi. Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema lengo la kujenga masoko hayo ni kutimiza ahadi ya wananchi kwa kuwekea mazingira mazuri wajasiriamali wadogo wadogo ili kuweka haiba nzuri ya mji.
Ndugu zangu, madhumuni ya kujenga masoko haya ni kutimiza ahadi tuliyoitoa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 pale nilipowauliza wafanyabiashara mnahitaji nini kutoka serikalini endapo mtatuchagua, wakaniambia tunataka mazingira mazuri ya kufanyia biashara, tunataka mikopo kwa ajili ya kufanyia biashara zetu, lakini tunataka vile vile kodi mnazotutoza katika maeneo ya biashara ziwe nafuu. Nikawaambia nimepokea, ninachokuombeni nyinyi mnichague na mimi nitatimiza hayo mnayoyataka. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kujenga masoko mazuri sana. Tumejenga soko zuri sana Mwanakwerekwe, tumejenga soko zuri sana Jumbi, leo tuko hapa kwenye soko zuri zaidi hapa Chuini. Lakini vile vile kuna soko linaendelea, baada ya muda mfupi tutafungua la Mombasa pale, la kisasa kabisa. Napenda niseme kwamba hakutokuwa na sababu nyingine yoyote ya watu kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Nisingependa kuona watu wako pembezoni mwa barabara. Nisingependa kuona watu wako katika eneo kama lile waliotoka la matope pale. Ningependa tufanye biashara zetu katika maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo tumeyajenga kwa sababu hiyo. Hakutokuwa na sababu wengine tuwakute bado wako barabarani wanafanya biashara zao.
Aidha, Dr. Mwinyi amekipongeza kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kusimamia vyema ujenzi huo uliojengwa kwa viwango na muda uliopangwa, pamoja na kuwataka wananchi kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuboresha usafi katika soko pamoja na kituo cha mabasi Chuini.
Niwashukuru kwa dhati Ofisi ya Rais, TAMISEMI kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuhakikisha masoko yetu yanakamilika kama ambavyo tumepanga. Kote nilipokwenda masoko ni mazuri sana, hongereni sana. Nimshukuru Makamu wa Pili wa Rais kwa kazi kubwa ya ufuatiliaji wa ujenzi katika miradi yote ya serikali, na kushukuru sana na kupongeza kwa kazi nzuri. Niwashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya katika soko hili. Wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi ndani ya soko na nje ya soko vinadumishwa. Na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya jitihada zake za kuleta maendeleo ya nchi na kuwataka wananchi kuunga mkono maendeleo yanayotekelezwa.
Shukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Chama hiki hata katika maisha ya kawaida, bila mipango mizuri huwezi kufanikiwa. Chama hiki kimekuwa na dira, sera, ilani na mwelekeo mzuri, na ndiyo maana wewe upata fursa ya kuweza kuwatumikia na kuwaletea maendeleo bora wananchi wa Zanzibar. Chama hiki kimekuwa ni chama chenye sura ya kitaifa kinachohubiri umoja, amani, utulivu. Tuna kila sababu ya kuendelea kukihubiri na kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kipekee ni washukuru wote ambao tulipewa dhamana ya kusimamia mradi huu, kila mmoja ametenda, na hata wewe Mheshimiwa Rais, wala usihuzunike wakati mwingine usipopata malipo mazuri kwa watu, kumbuka una malipo mazuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji akisoma taarifa ya kitaaluma ya mradi huo amesema ujenzi wa soko hilo pamoja na kituo cha mabasi imegharimu bilioni 43, fedha ambazo zinatokana na mapato ya ndani ya serikali ya Zanzibar.
Rais, ujenzi wa mradi huu wa soko pamoja na kituo cha mabasi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 43, thamani ambayo inajumuisha kodi zote za serikali. Fedha hizo zilizotekeleza mradi zimetokana na mapato ya ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ulianza rasmi tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2022 na kumalizika kwake tarehe 31 mwezi wa Machi mwaka 2025, ambapo mkandarasi mkuu ni kikosi cha zimamoto na uokozi na mshauri elekezi ni wakala wa majengo ZBA.
Kituo cha mabasi kitahudumia mabasi 144 kwa wakati mmoja, na kwa upande wa soko litanufaisha zaidi ya wafanyabiashara 4,000. Hali hii itasaidia kuepusha wananchi kufanya biashara kando kando mwa barabara. Nikiripoti la Fatih Mohamed.